Kitu gani kiliwahi kukukumba kwenye maisha, kwenye career yako ambacho hutakuja kusahau? Kilikufanya uhisi natamani kuondoka kwenye Bongo Movies, sitaki tena? Ilikuweje alafu?
Ah, hamna bado. Mi niko mikono salama, nimeingia vizuri, bado niko sawa.
Bado uliingia ukiwa chini ya Lamata.
Yes.
Ah, nice. I know that's why.
Yeah, niko salama sana.
Maswali ni mengi, hayo ni yangu, lakini pia nitatoa nafasi watu wanaendelea kuuliza.
Okay.
Ngoja nisome some few comments here on Instagram, guys. Napatikana kwa Diva the Boss au Wasafi FM. Tuko live on YouTube, Wasafi Media. Uliza unachotaka kuuliza, nitahakikisha na represent right away. Anasema anakupenda sana, wewe ni mwanamke mzuri sana. Akitaka kukuoa ili uachane na jamaa wako, utaruhusu labda mahari ya kiasi gani awe na wewe? Ameuliza huyu kijana anaitwa Elijah Joseph.
Mahari. Ah, kwanza mimi nampenda mwanaume wangu, kwa hiyo asubiri foleni. Kama Mungu amenipangia basi nitakuwa naye tu.
Na mwanaume wako aliwahi kufikiria kutaka kukuoa?
Bado. No.
Kabisa.
Sijui, kiukweli sijui.
Hamjai kukaa kudiscuss hata ndoa?
No, hivyo vitu mnaweza mkadiscuss, lakini kila mtu anaweza kadiscuss. Kwa hiyo mimi sioni upekee wake. Yeah, mtu anaweza kadiscuss ndoa kila siku lakini akakuacha. Hujaupata mwanaume wa hivyo.
Not really.
Anadiscuss yetu ndoa.
Sikuwaga nawaza ndoa like before.
Tukijenga tutaujenga nyumba aina gani, tutatembea kwenye gari aina gani.
Gari gani?
Hao watu wapo tu. Lakini mwisho wa siku hamna chochote wanachofanya.
Mwaka mmoja uliopita ulifanya interview na Wasafi Media na ulizungumza kitu kama sitaki mwanaume mfupi na wewe ni mtu kama wengine, unapenda watu wazima. Unavyorefer kwamba ni mtu kama wengine ni kwa sababu wengi wanahisi wewe ni mtoto.
Yeah.
And how is this like coming to you unapoambiwa labda vitu tofauti and unajisikiaje?
Kwanza sipendi mtu acheze na mimi. Sipendi mtu acheze na mwili wangu kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimepokea. Mara ya kwanza nilikuwa najidharau mwenyewe kwa sababu ya watu wanavyonichukulia. Lakini nikasema lakini mimi ni mimi, yani siwezi kuwa mtu mwingine. Alafu siwezi kufanya chochote ili niwe tofauti. Kwa hiyo mimi nikaamua kujikubali. Kujikubali kwa sitaki mtu yoyote afanye chochote eti kunirudisha nyuma kwamba mimi naonekanaje. No, mimi naonekana hivi nilivyo kwa sababu ya Mungu pekee yake. Na pengine nisingekuwa hivi nisingekuwa Dora.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo mimi sitaki mtu acheze na akili yangu wala mwili wangu.
Lovey dovey.